Ndugu zangu wa Western, Waluhya wote ninawasalimu, amujambo. Mimi leo ninaenda kuzungumzia maneno ya Western. Haswa haswa wanazungumzia maneno kutoka Western kwanza, kwa sababu nimeona Western 2032, siasa ya 2032 lazima Mluhya akuwe pale na ni lazima asungumuze pale na ni lazima tuanze kujipanga saa hii. Kabla sijazungumzia hiyo mambo ya 2032, nitakuja kuambia baadaye. Leo ningependa mimi kuuliza swali moja. Kuna maneno haya yanaitwa ati Luhya Unity. Kwanza Luhya Unity ndio kitu gani? Luhya Unity ndio kitu gani? Ati hiyo ndio iko viongozi wetu ambao tumechagua wanataka kutupeleka huko ati sababu anataka tutumie kitu inaitwa ati Luhya Unity to ascend to power. Mimi upande wangu nakataa. Kwa sababu gani? Hakuna kitu inaitwa ati Luhya Unity na tunataka uongozi wa Kenya mzima. Mimi niliposikia rais ambaye aliyestaafu anataka kuongoza, sikuwahi sikia kitu akizunguka huko Central akisema kwamba natafuta kitu inaitwa Kikuyu Unity. Hakuna kitu kama hiyo. Huyu rais ambaye aliyeko katika madarakani hajatafutako kitu inaitwa ati Wakalenjin Unity. Sijasikia Kalonzo anataka kutafuta urais, anaungana anatafuta kitu inaitwa ati Wakamba Unity. Mimi sijasikia kitu kama hiyo. Sijasikia kitu huko huko mahali panaitwa Nyanza kwa Wajaluo huko wakitafuta kitu inaitwa ati Wajaluo Unity. Sasa mbona ikikuja wakati wetu hapa kwa Waluhya hapa inakuwa ati Waluhya Unity? Luhya Unity ndio nini? Katika demokrasi yetu ambayo tuko nayo hii, ni wewe mwenyewe. Mimi nataka niambie viongozi ambao wanataka kuongoza Kenya hii kutoka hapa Luhya, kwa sababu sisi Waluhya ni wengi katika Kenya. Ni namba mbili. Wachana na vitu inaitwa Luhya Units, kwa sababu vitu inaitwa Luhya Units hata Atwoli amejaribu karibu mara tatu, ilifanya kazi. Akaenda pale Bukhungu akatengeneza kitu inaitwa Declaration ya Waluhya, wakatupatia mtu anaitwa Mudavadi, haikuwaka, ilikataa. Tena wakakuja wakatengeneza sijui Luhya unit zingine, wakaenda pale inaitwa sijui Bukhungu 2. Sasa nimesikia iko Bukhungu 3. Hiyo haiwezi kuleta kiongozi walio wanataka, na haiwezi fanya kazi hata siku moja. Hata mung'ang'ane, mtembee, mwende wapi, mtengeneze kitu inaitwa Luhya unit, it will never work. And I'm telling you the truth. Hiyo ni ujinga, ni upuzi, ni takataka. Na mimi naikataa kwa sababu hiyo, kama tutaenda hivyo 2032 watu wengine watajipanga na wataenda na kiongozi wao na wananchi wanafuata. Sisi bado tunaangalia bado Luhya units, Luhya units, Luhya units, Luhya units mpaka wapi? Kama sisi tunataka uongozi, ninawaambia mtu yote anataka uongozi. Nimeishi kuambia hapa how they make kingpin. Ukienda Central hawakuchagua kingpin yao akawa ni Uhuru wa Muigai Kenyatta kwa sababu ati sasa walimchagua sababu Michuki ameenda huko amemchagua. Hapana. Michuki alichagua Uhuru Muigai Kenyatta akasema kwamba watu wamfuate kwa sababu alikumbuka 2007 wakati vita ilikuwa hapa post election violence ili ilifanyika hapa 2007 hapa Kenya, watu wakamwaga damu, watu wakapigana, jamii zikakosana, jamii zikakatana, lakini Wakikuyu aliyewaokoa alikuwa anaitwa Uhuru wa Muigai Kenyatta, ndio manake akaenda Hague. Ukienda hapa Rift Valley, watu hawakukuja wakashika Ruto kwa sababu Rais Ruto ati yeye ni Ruto ati anatengeneza Wakalenjin. Hapana, Rais William Ruto alisimama na watu wake, akapigania watu wake, akahakikisha watu wake wako salama, na hata ikatajwa jina ya rais ambaye aliyeko madarakani, akaenda wapi? Hague. Kwa sababu ya nini? Kupigania watu wake, kwa sababu ameonyesha leadership. Ukienda pale Raila, watu wanampenda, watu wamejaribu kumbadilisha, wamejaribu kumpiga vita pale chini, wamejaribu kuungana, wameenda kwa serikali, wamepewa pesa ili wamalize Raila Central, lakini wameshindwa. Kwa sababu gani? Wananchi wa Jaluo wale waliko chini wanajua mtetezi wao ni nani? Ni Raila. Raila akizungumza kitu aseme hii na wanaenda, hii na wanaenda, kwa sababu wanajua Raila ana msimamo, anawapigania haki yao, hajiangalii yeye. Mpaka inafika mahali Raila anasema Kenya is bigger than individual, kuliko mtu yoyote, na anasarenda na anarudi chini na anasonga mbele. Sisi ikikuja hapa kwetu hapa wanataka kutuletea kiongozi ati iko tena Bukhungu Stadium wanaenda kudeclare kiongozi. Haiwezi fanya hiyo, ni upuzi takataka, it will never work. Na ndio mimi nawaambia hapa leo hii, mkisikia Waluhya mahali mlipo, ukweli wa mambo, yule kiongozi mtaletewa, kama hataweza kujipigania, kama hatakuwa na msimamo, kama hatakuwa mtu wa kuwatetea, kama hatakuwa mtu wa kuwainua kutoka chini awapeleke pale juu, iwezi kufanya chochote. Na Waluhya tumeshapata kiongozi ambaye yeye anaongea vile wananchi sisi tunataka, anapigania. Kwanza ameenda katika mitandao yote, mnaona kiongozi ambaye ameitwa, watu wa nje wameshamrecognize. Ukienda Central wameshamtambua, ukienda Coast wameshamtambua, ukienda kwa Wakamba wameshamtambua, ukienda Rift Valley wameshamtambua, ukienda hapa Rift Valley wameshamtambua, hata media zimeshamtambua. Ndio zinaangalia, wanaangalia message yenye anapeleka kwa wananchi, wananchi wanataka hiyo kwa sababu anawapigania. Amesema anataka kupigania wananchi, anatuambia ukweli wa mambo, anatufunua macho. Huyo ndio kiongozi. Vitu vingine mnaletewa hapa hakuna mahali itawapeleka. Simameni imara. Kama watu wa nje wameshatambua huyu ni kiongozi. Unajua kiongozi mwenyewe anatambulika tu, anachomoka tu pa na anaenda, na ametuambia anataka kunyorosha laini. Bwana Natembeya ambaye sasa ametokelezea, ako kama simba, anataka kufyeka hivi vitu yote hii takataka takataka tu, tumedanganywa miaka mingi na hakuna mahali tunapelekwa. Natembeya, tunakuombea wananchi mahali mlipo, mjitokeze, tusimame na Natembeya na waambie tunapata uongozi. Natembeya ni kiongozi. Natembeya ametuambia ukweli hapa Kenya. Ametuambia mambo ambayo hata sisi hatukuwa tunajua. Ametuuliza mpaka akasema bwana Waluhya tu, kwa kusema ukweli, sisi Waluhya, yani sisi ndio second largest community in Kenya. But ile kazi tunaweza kupewa ukienda Nairobi atishika rungu. Wewe ndio watchman. Unangojea watu wakilala. Mtu anakuambia sisi kazi yetu itakuwa ukimaliza university seko uende Nairobi ukuwe watchman. Kama ni wanawake waende wakuwe mamaidi. Mtu anatuambia hiyo ndio kazi ya Waluhya. Hakuna Mluhya yote ambaye amefika katika hata commissioner, hata ukitembea Kenya mzima, hakuna commissioner anaitwa Mluhya. Huyo anatuambia iko hakuna Mluhya, yani miaka yote hata Wakamba wameshaikuwa na inaitwa command of chief, nini huyu general commander. Wameshakuwa na general commander, wakikuwa wamekuwa nayo Wajaluo sasa paka wako na yeye. Sisi Waluhya tuko wapi? Alafu mtu akituambia bado tunaendaenda namna hivi namna hivi, tunapangwa sijui Luhya Unity, sijui ati kiongozi, sijui nini nini. Mtu anatuambia ukweli wa mambo. Kuna kiongozi ya Mluhya ambaye amekuwa ni general, alikuwa ni general, alikuwa aenda kuwa commander ya chief ya hii wanajeshi wote. Wameshamtoa, wamemfukuza, ameenda Turkana. Lakini hakuna viongozi wetu ambao wako kwa serikali wanatafuta, oh sijui sasa tuungane. My friend, tukae chini tutumie akili. Kiti ambayo ni ya speaker tumekuwa nayo miaka yote, tumekuwa nayo miaka mingi. Kenneth Marende ameongoza hiyo kiti, akasifiwa, akasifiwa na Kenya mzima, akaenda nayo. Hiyo sio kitu. Tuambie ati third command. Speaker tumekuwa nayo. Prime Minister tumekuwa hata na deputy prime minister. Hii vitu yote haiwezi tupeleka katika uongozi. Waluhya msimame pamoja, muangalie kiongozi yule ambaye mtasikia anawapigania kwamba analeta rais hapa kutengeneza kampuni ya Mumias iamuke na irudi katika mikono ya serikali. Mule atang'ang'ana kuwatetea kama iwe Webuye ya huku kwetu imeamuka, imerudi katika mikono ya serikali. Yule ambaye ataletea hapa mainvestor wa kukuja kutuambia vile tunaweza kupanda chakula, kwa sababu sisi ni watu ya unga, sisi ni watu ya unga, na hiyo inajulikana kila mahali. Huyo ndio mtu tutaunga yeye mkono. Yule ambaye atatutoa katika maskini, atuambie tutafanyaje tutoke katika umaskini, tutasimama na yeye, ndio sasa aende nje. Kama watu wa nje wametambua huyu jamaa ako na akili na ni kiongozi, anaongoza mpaka huko, wenyewe watamfuata tu, wenyewe wameanza kumfuata. Sisi bado tumetupa network, bado tumetupa network, hatu tunaangalia watu watupange, oh watupange. My friend, sisi si watu wa kupangwa, sisi si watu wa kupangwa raundi hii, na Waluhya si watu wa kudanganywa na viongozi. Ninataka niwaambie viongozi ambao wako Western, ambayo watawatoa katika hiyo shida ya kila mara ati Luhya Unity, sijui Bukhungu 2, Bukhungu 4, Bukhungu 5, itaenda mpaka Bukhungu 200 na hakuna uongozi. Lazima tukae chini, Tukanikilete, tupige hesabu yetu mzuri ingie. Na hii hesabu, hebu kaeni chini. Yule ambaye amepeana hivi viongozi wetu wawili kazi ni mdogo kwao. Ni mdogo kwao. Wote viongozi wetu ambao tumetuma huko wawili hawa ambao tunasema sasa, unajua hauwezi kutuma ati viongozi wawili hawa ambao tumetuma huko juu, wote ni wakubwa kwa huyu rais ambaye aliyoko katika madarakani. Alafu hawa jamaa wanatuambia ya kwamba wanaenda kukua rais. Tangu lini? Watakuwa wamezeeka. Nani atawasaidia? Mnafikiria wataingia kama Kibaki? Kibaki alisaidiwa na Raila. Nani atawasaidia? Raila ndiye alifanya Kibaki akakuwa kirais. Sasa wao rais akitoka katika madarakani na wamesupport yeye. Tena nimesikia mwingine amesema tunakupatia wewe utandike miaka 10. Hawa watu kama wako genuine wanataka kuongoza, lazima wajitokeze waende 2027 waanze kumenyana na huyu jamaa, ndio wakati wako na nguvu. Lakini wamalize hii miaka 5, wapeane tena rais miaka ingine 5. Hawa watu bwana, hapana bwana, hapana bwana. Hawa watakuwa wameisha bwana. Hawa watakuwa wameisha bwana. Kiongozi ni kijana, hii kijana ni mdogo. Ikifika 2032 ndiye atakuwa amerudi. Sasa ako kama simba, anaongea sasa kama kijamaa. Lakini watu wengine watakuwa wamechoka bwana. Na ukichoka sasa watafanya kama Raila. Sasa unaona Raila na pa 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 anapelekwa sijui AU sijui wapi. Bwana, sisi turudi chini, tupige hesabu yetu vizuri. Tunaanzia kwa miaka. Uko na miaka ngapi? 2032 utakuwa na miaka ngapi? 2032 influence yake iko namna gani? Enda ground bwana. Tumia wananchi wa kutengeneze, lakini mambo ya kutudanganya hapa tu, oh, sasa sisi ndio sisi the second sijui ndio. Hapana, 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 hapana. Tusimame kama Waluhya na tuungane pamoja, tusupport mtu mwenye ako na agenda. Na sisi Waluhya hatuna, sisi ni watu wa amani. Kwanza kitambo sisi ni watu wa amani. Sisi ni watu wa mlembe. Hatunanga kupigana, hatutusi mtu, hatunanga vita, na tunataka tupigane katika vita ya ideology. Yani idea. Wewe uko na idea hii, utaweza kutusaidia namna gani? Wewe leta idea yako, utatusaidia namna gani? Sisi Waluhya wenyewe tukae chini, tupime, tuone kiongozi gani tutaweka pale ambaye anaweza kutusaidia. Usikuje hapa chini unaanza kumaliza viongozi, unaanza kupiga viongozi. Ukipiga viongozi ubaki peke yako, utaenda wapi? Utaenda kujiteteaje? Kwa meza utaenda na nani? Utaenda na nani? Hata saa hii Natembeya alisema iko watu wakifutwa saa hii hakuna mlio atashtuka. Wataenda nyumbani polepole, waende wakuli hivi. Na sisi tunataka mtu anaelewa shida zetu, anaelewa tabu zetu, anaelewa sisi vile tunaumia. Huyo ndio mtu sisi tunataka. Na tunaunga mkono, tunasema Waluhya mkuwe na imani na msimame imara na muunge huyu jamaa anaitwa Bwana Natembeya. Muunge huyu jamaa, anawaletea uongozi, ni kiongozi, amekaa kwa serikali, anaelewa siri za serikali, anaelewa ujuzi ya serikali, anaelewa atapita aje. Ndio uliona alikuja hapa hivi, ametoka from nowhere, akapepeta pa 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 pa, wale viongozi walikuwa hapa, wengine watu wamekaa miaka mrefu sijui nini nini, pa nyumbani. Saa hii amesha take over Trans Nzoia. Nakwambia come 2027 hakuna kitu inaitwa Ford Kenya hapa Trans Nzoia. Hakuna. Hiyo ni vitu amesema imekufa, nilikuviri, anaita sijui likuviri. Hiyo vitu ilikufa na mwenyewe. Hiyo vitu hakuna. Na hapa inaenda kukua DAP. Ikitoka hapa iende Busia DAP. Ikitoka huko DAP inaenda wale wafuasi wote ambao walikuwa wa Raila wote wameshaona yule mtu ambaye anaweza ongea kama Raila ni mtu anaitwa Bwana Natembeya. Natembeya ndiye ako na msimamo kama wa Raila. Na wao wanataka mtu ambaye anaweza kupigana, mtu ambaye anapigwa. Na vile mnaendelea kupiga Natembeya, ndio hivyo wananchi wanampenda. Vile mnamtandika, ndio sasa sisi tunasimama na yeye tunasema Bwana Simba yetu kuja. Hiyo ndio Simba sisi tunataka. Lakini vitu zingine hizi yote msahau. Na mimi nataka niwaambie Waluhya bwana, Waluhya, Waluhya bwana. Iko vijana wametokelezea hapa chini na wanafanya kazi nzuri kabisa. Huyu Ombogo, huyu wa Bungoma huyu, huyo kijana mumchunguze vizuri. Ni kijana ambaye anapigania wananchi. Na tunataka viongozi kama hao hivyo. Wale wanaweza simama na wamwambie rais, bwana, tunaona Trans Nzoia inaenda kuuzwa, na anashituka. Wengine wakiona rais wanaingiza mkia. Wao mwambie ukweli. Wewe hata mambo iko mbaya anamwambia rais mambo iko sawa, rais mambo iko sawa. Hapana, tunataka viongozi kama Central vile wa viongozi. Kenda huko Kuria anasema ya kwamba bwana rais, ongezea wananchi mabei ya kahawa, ongezea wananchi bonus, tafutia hao watu nini international market. Hiyo ndio viongozi tunataka. Iko kijana hapa anaitwa Edwin Sifuna. Mwangalie kijana kama huyo. Kijana.
Hao wakishikana na waambia nyinyi walio mahali mlipo, hiyo ni timu ingine nzuri kabisa, itawasaidia kusaidia ajabu. Iko vijana huko Busia anaitwa Wanjala, tafuta hiyo vijana, muangalie, muwasukume waungane pamoja, mtafute vijana wote, viongozi vijana, muwaweke pamoja. Saa hii tunaenda na generation ya vijana. Ukienda hapa Rift Valley hakuna mzee, wazee wote walipelekwa nyumbani, vijana ndio wameshika ushukani. Ukiangalia Sudi kijana, ukiangalia Murkomen kijana, ukiangalia zili ule Toto huyo women rep ni kijana. Ukienda huku ukipata ule anaitwa ule ile gavana huko Nandi ule Kipsang yani kila mtu ni kijana. Enda Central, Ndindi Nyoro kijana. Ukienda ukiangalia Ichung'wah kijana, ukiangalia sijui ya viongozi wote, Moses Kuria kijana. Sasa enda Meru, vijana vijana vijana, hata Meru wamefukuza wazee wote, wamepeleka nyumbani nyumbani. Vijana ndio wanafaa wachukue uongozi, ndio watengeneze hii serikali. Generation ya saa hii, kiangalia kama huku Western kwetu huku hii wazee. Hii wazee ni kufuata tu mtu tumbo. Nilisikia mwingine ameenda huko, ameenda sijui Kakamega walikuwa na mkutano. Anaenda kusema ati sasa nyinyi Waluhya, haya mbona mnarusha network, mnatupa network, mnatupa ati network. Mnaangalia huyu mtu ako wapi, ako kwa serikali wapi? Wewe niambie speaker yoyote aliyekuwa hapa Kenya akakuwa rais. Niambie. Alafu natuambia tumetupa network. Marenda alikuwa namba ngapi? Marenda alikuwa nani Kenya hii? Miaka 10 akuwa speaker. Alitupeleka wapi? Hiyo ni kazi ya mtu na familia yake na kukula na kutengeneza tumbo. Haiwezi kutusaidia. Sisi network Waluhya tuko na network. Na wajinga waliisha hapa Waluhya. Saa hii Waluhya wajinga wameisha. Network ni wewe kama wewe, hata kama itakuwa ni wewe mbunge. Utatoka pale mahali ulipo, ukuje ufinyikwe na hii kiatu ambao walio wanaumia, waanze kutupigania, tutafata wewe. Uanze kututetea kwamba umaskini itoke, tutafata wewe. Uanze kuhakikisha kwamba chakula huku kwetu inapatikana, tutakufata. Uende kwa rais, ulete mainvestor hapa, watengeneze viwanda, watengeneze makampuni, watengeneze mafactory hapa, watutengenezee ile factory yetu ya Mumias, watengenezee ile Webuye, watutetee kwetu huku ikuwe sawa, tutakuunga mkono. Tutakuunga mkono despite who you are. So long as wewe ni Mluhya, unajali watu wako, tutasimama na wewe. Hatusimami na wewe kwa sababu umeenda umepata kiti ya sijui speaker. Speaker tumeona wengi na hakuna mahali wanaendanga. Speaker hata last time Ken nini anaitwa Lusaka amekuwa speaker, amefanya nini? Ya Senate. Ameenda wapi? Sasa amerudi nyumbani kutafuta. Okay, sawa sawa. Ni sawa kama atatoka huko akuja akuwe gavana hapa Bungoma pia ni sawa, ama kama atatoka premise arudi nyumbani akuwe MP pia ni sawa. Hiyo tunaunga mkono. Hiyo ni viti yao, tunataka watu kututetea. Hatutaki watu wa bargaining power. Tunatumia sisi ndio sasa tunatumia sisi uende upate pale umgao. Hapana, imefika mwisho. Sisi tusimame kama Waluhya na tuunge mkono kiongozi ambaye anatutetea. Na tusiunge, nawaambia msiunge ile kiongozi anamaliza wa kiongozi wengine. Mchunguze vizuri muone. Iko kiongozi yeye kazi yako ni kumaliza viongozi wengine. Iko kiongozi kazi yake ni kupiga viongozi wengine. Ukitoa kichwa anakulima. Ukiinua hii kichwa anakupiga. Ukiinua hii anakupiga. Huyo sio kiongozi. Kiongozi mzuri ni ule akiangalia vijana kama sisi tunatoka tunataka kuwa kama rais, tunataka kusimama hata MCA. Mimi 2027 niko kwa uwanja bwana, nasimama MCA. Anakuja anatusaidia, anakuambia kijana, wewe bwana, naona uko na talent, umesoma ama umefika kiwango, unaweza saidia watu. Mimi niko na ujuzi ya kusaidia watu wangu na ninasimama. Anakuja kuja kuja kuja. Hao ndio viongozi tunataka. Hao ndio leadership tunataka. Raila ametengeneza viongozi Kenya mzima. Huyo ndio kiongozi. Akiona uko na potential na uko na idea, anakuita katika meza. Akiona unaweza kufanya kitu, anakuja anakuambia, bwana wewe kijana, nimekuona wewe kijana unaweza kufanya hivi. Vile alitoa Joho msituni, akasema wewe kijana, ametoa watu wengi, hata William Samoei Ruto, Raila amemtoa mbali, amemleta. Hata wewe ulikuwa unaenda kama Raila angekutetea hapa Bungoma, Musikari Kombo alikuwa amekupiga 10 Raila akakuja akakuokoa. Huyo ndio kiongozi tunataka. Tunataka kiongozi wa kumenda watu, kumenda vijana. Hatutakubali uongozi ambayo hatu wewe ukiona mtu anakupinga ako na idea mzuri unaenda kumaliza. Ndio unaona Western tumekufa maskini. Unaona Western tumetoa viongozi ambao hawana maana, hawatusaidii. Ati huyu akiwa anasema ukweli ni mubaya, nyorosha huyo. Hiyo ndio uongozi sisi hatutaki Western. Tunataka wewe bwana, viongozi ambao mko pale juu, muungane pamoja, mkuje msaidie wananchi. Wananchi wenyewe watawafuata pole pole, hata hamna vita. Yaani hata mtu akikuguza uko pale juu na anajua vile ulimsaidia hapa chini, anasema bwana, mtawacha Mluhya wetu. Lakini sasa wewe ukipiga huko na hapa watu wanakulia tu, oh, jamaa alikuja akaungana akachukua watu akapeana pesa, wakuja watoe speaker hapa Trans Nzoia, sijui aende watoe hii watu, sijui anamaliza huyu, sijui wewe ukisimama tu wewe utanijua wewe ni nani. Huyo sio kiongozi.
Huyo sio kiongozi. Na wanaacha niwaambie Waluhya, mkae mkijua. Kwa nini nasema sio kiongozi? Together united can never be defeated. Together united can never be defeated. Lazima tushikane. Ukiona yule kiongozi ambaye anasimama hapa na ana idea mzuri, mlete kwenye meza. Ukiona anakupigania, mlete kwenye meza. Ukishamleta kwa meza, huyu kiongozi mwenyewe atakuja kukuja kuleta idea yake katika meza yako, na mtafaulu njia moja, mnaenda njia moja. Msiende kuchukua viongozi ambao wewe ukiona mtu anakuja unamaliza. Surely please, tutabaki na nani hapa? Tutabaki na nani hapa? Kiongozi gani tutabaki na yeye? Bwana, nataka nitume salamu zangu kwa bwana anaitwa huyu nini, senator wa Nairobi, Bwana Edwin Sifuna. Edwin Sifuna, nilipokea salamu zako na kushukuru sana. Endelea kusimama, sisi vijana hapa tuko na wewe na tutakuunga mkono 100%. Na tunaambia ule Peter Salasya akuje. Wajackoyah, tunaona tulikuwa tunaona uko na idea lakini tunaona unaanza kupotea. Na Wajackoyah tunakuomba ukuje usimame na bwana Natembeya. Hiyo timu unatembea nayo, hiyo ni timu ambayo haiwezi peleka hiyo mahali. Timu ambayo Natembeya ako nayo ya vijana ya kina Caleb Amisi, huyu mbunge wa Saboti. Hiyo ndio timu ambayo iko na vijana machachari. Na ile lineup inakuja 2032 ni ile lineup ya vijana. Hao vijana wanaitwa Edwin Sifuna. Hao vijana wanaitwa bwana ule Wambogo. Tuna ule anaitwa Caleb Amisi. Kuna ule kijana ambaye anaitwa Simba Arati, wanaenda kutengeneza timu ambaye ni mzuri. Kuna kijana anaitwa Babu Owino, kijana mwenyewe anakuja kukuja kwa ajabu. Kuna ile timu itaenda huko wachukue Hassan Joho, anakuja vijana wa barubaru. Tutaenda huko Kambani huko tuchukue huyo jamaa gavana huyu Mutula Kilonzo, tunaleta tunachukua hii Ndindi Nyoro, tunakuja tunachukua hii mtu anaitwa hii Ndindi Nyoro, tunaweka pamoja mzuri. Tunakuja hapa tunachukua Sudi, najua atakuwa kwa strong. Hii vijana timu hiyo hiyo ndio timu inaenda kutengeneza serikali 2032, serikali ndio hiyo. Kama mnaangalia wazee nyumbani, hata wakikuwa wamefukuza Wajaluo, wazee yote nyumbani, Wajaluo wamefukuza nyumbani, sisi bado tunataka kukaa hapa na wazee. Ndio unaona wametupa network. Juzi walikuwa Kakamega wametupa network. Wachana na hii wazee, twende na vijana. Vijana oye, na wasalimu. Nuru Okanga, pigania Waluhya wasimame katika kiti national. Mmeona ule mtu ambaye anaitwa huko juu, anaitwa Bwana Natembeya Simba ambaye inanguruma hapa Western mpaka Kenya mzima wametingika, na wanajua hiyo ndio Simba, ndio maana yake wanamwalika katika ma TV, kila TV, hata Citizen ikamwalika, wanataka kujua huyu jamaa anasema nini. Na saa hii huyo ndio mtu tunataka kabisa.